Na ulimwengu tangu zamani unajua hakuna watu waovu waongo wenye madhhabu chafu ya uongo kama Rafidha Shia, kwa mapote yao yote. Kwa mujibu wa maelezo haya na itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, haifai kuwasikiliza Rafidha. La tarkananna ila ar-rawafidh innahum shatamu as-sahabata duna ma burhani. Haifai kuwasikiliza wao, hata kama wanazungumza mambo ya siasa, hata kama wanazungumza mambo ya kawaida, haifai kuwasikiliza habari zao, kwa sababu wao wana makri, ni watu wa vitimbi na hadaa, watumia fursa hizo hizo kupenyeza mambo yao ya uadui dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama na redio zao haifai kuzisikiliza, hata kama wampenda Sheikh fulani, bwana Sheikh fulani mawaidha yake bwana, mimi nampenda kweli kweli bwana, anachambua kweli kweli, lakini maadamu ni shi'iyun rafidhiyun la yajuz lak ayuha almuslim. Kwa maneno haya yatamfaa kila yule anayesikia nasaha. Wale ambao wajichagulia mrengo wa kwamba hawataki kusikiza nasaha watamsikiliza yoyote, na wanajiona kwamba wana uwezo wa kuchambua mambo. Kwa hiyo yoyote atakayekuja utamsikiliza bila ya kujali huyu ni Rafidhi, huyu ni Mu'tazili, huyu ni nani, watasikiliza alafu watachambua wenyewe mbele kwa mbele huko. Allah waongoze, lakini sisi mara nyingi hatuwapatilizi watu hao. Yaani ukiwaambia hivyo unaona kwamba sasa mashehe waanza kubagua mashehe wengine, mashehe wanafanyana husda. Yaani waambie jambo la maana na kumfaa katika maisha yake, katika dini yake, aona kwamba kama vile wamuonea wivu hivi, au wamuonea wivu huyo shekhe wake na kumfanyia uhasidi. Kumbe ni jambo la salama ya dini yake. Haifai kuwasikiliza marafidha wala kusoma vitabu vyao wala kuwasikiliza kusoma majarida yao na magazeti yao na vipeperushi vyao. Sasa nitajuaje haki? Hakuna haki huko. Hayo ya haki unataka yako kwa ahli sunna, yako yameletwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali والعشرة باقي العشرة المبشرين بالجنة, si kupitia Rafidha. Na ulimwengu tangu zamani unajua hakuna watu waovu waongo wenye madhhabi chafu ya uongo kama Rafidha Shia, kwa maputi yao yote. Haifai kuwasikiliza. Lakini useme mimi sikubali, hii shauri yako. Sisi tunashafikisha kile ambacho tunaona kwamba hiki ni sawa. Alqa biha rabbi idha ahyani. Kwa ahlu sunna na wote wanaofahamu as-sunna na wanaopenda sunna, achana na jambo hili. Kwenye mitandao, kwenye simu huko, tukaangalia kwenye YouTube na wapi, wakaangalia vitu kama hivyo na maneno ya Rafidha, haifai. Lakini unajua mambo ya siasa, na mimi unajua nawapenda sana mashia, unajua wametetea Hamas wale. Wewe acha kudanganywa, usidanganyike. Usidanganyike na jambo hilo. Ihurumie nafsi yako. La tarkananna ila rawafid innahum shatamu as-sahabata duna ma burhan. Hawana ushahidi wote, chuki tu. Na hali kwa hubu as-sahabati wal qarabati sunnatun alqa biha rabbi idha ahyani. Lakini mara nyingi tunapozungumza mambo kama haya, watahadharisha msisikize watu fulani, lakini watu ndio mwanzo wakaa wakawasikiliza watu wa batil na wanaathirika, na wao wanaathirika. Dawa salafia haitaki jambo hilo. Wanadamu wewe jinasibu na dawa salafia haitakikani kufungua sikio lako kuwasikiliza watu wa batil, haitakikani. Si kwa sababu tuwaogopa au hawa as-salafiyun waogopa kufedheheshwa madhehebu yao kwamba kuna la, hiyo ndiyo sunna muttabaa tangu enzi hizo. Achana na watu wa bid'a na watu waliopinda. Sasa ukianza kutetea, wajua mimi sijaona bwana, mimi wajua, wewe wajua nini? Kipi unachokijua katika dini hii? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.